I felt that I could be all that you see. It's like
Katika madarasa yaliyopita niliwahi kugusia kidogo kuhusiana na swala zima la kuweza kunusuru mahusiano yako, lakini katika kipindi hiki nilizungumzia swala la kwa ujumla, yani mtu gani umuone na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo kwa namna ya tofauti kabisa tunakwenda kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukanusuru mahusiano yako wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote yule. Imekaaje hii bana? Karibu sana. Kama unasikiza saa hizi kupitia radio, nikwambie tu kwamba usihamishe kwenda sehemu yoyote ile, baki hapo hapo kwa sababu kuna kitu kizuri sana ambacho nimekuandalia leo. Lakini kama unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Bana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja kuanzia time hii hapa mpaka nitakapokuja kusema bye bye. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, usitoke kwenda popote pale.
stars have all aligned, and right now is the perfect time to say, I love you, I love you, I love you, I love you.
Okay, ni namna gani ambavyo unaweza ukanusuru mahusiano yako wewe mwenyewe? Hebu niazime sikio lako afu tuende sawa sawa damu yangu eh? Kitu cha kwanza ni kwamba tumia kanuni ya kwa nini. Kwa nini? Why? Yeah, hii tamu sana. Ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kwamba chukua angalau dakika moja tu, yani wala sio dakika nyingi. Chukua dakika moja tu ya kuweza kujiuliza ni kwa nini unataka kuokoa hayo mahusiano, ni kwa nini unahitaji kuokoa hiyo ndoa. Sawa, eh? Jiulize swali hili la kwa nini, na majibu ambayo utakuwa umeyapata itakusaidia sana kuweza kubaki katika hayo mahusiano. Kwa hiyo kadri unavyojiuliza ndipo hapa utaona kuna umuhimu gani wa wewe kubaki na huyo mtu katika mahusiano hayo ambayo mko nayo. Katika sababu ambazo unaweza ukazipata, labda nikusaidie hapa, inaweza kana labda ikawa ni kwa sababu hutaki kutoa talaka. Unajua kuna ile hali kwamba hauhitaji tu kumwacha mtu. Ile kutoa talaka na sometimes inakuwa kama nuksi hivi, au kudai talaka kupewa. Wengi mara nyingi wakishapewa talaka ile waga kuolewa tena na kwa ngumu sieti. Kwa hiyo wewe unaweza kuona kwamba mimi labda sitaki tu kupewa talaka au sitaki kutoa talaka, ndio maana nahitaji kuendelea kuwa katika hayo mahusiano. Lakini wakati pia unajiuliza ni kwa nini hutaki kutoka katika hayo mahusiano, unaweza ukapata sababu labda ni kwa sababu tu hutaki kuwapa tabu watoto ambao tayari mmewapata. Inawezekana na hii ikawa ni sababu ikawa muhimu sana itakayokufanya wewe uendelee kubaki katika hayo mahusiano. Wengi tunaona kwamba baada tu ya kutengana kuwa na ile hali ya watoto kupata tabu kwa namna moja au nyingine. Sasa wewe ukawa hauhitaji tabu hii watoto wako waipate, ndio maana inaweza ikawa ni sababu nyingine ya kufanya wewe basi usitamani hata mara moja kuendelea kutoka katika hayo mahusiano. Kwa hiyo unahitaji tu kubaki kwa sababu unahitaji kuwatunza hao watoto ukiwa pamoja na huyo mwenza wako. Lakini vile vile unaweza ukapata jibu lingine ni kwamba ni kwa sababu tu ile gharama ya kutengana itakuwa kubwa. Kwa hiyo unaogopa ile gharama ya kutengana. Tena ukiangalia saa hizi Linapokuja swala la kuachana, mara nyingi kuna ile issue ya kugawana mali, sawa eh? Mama anataka nusu kwa nusu. Sasa ndivyo hapa inakuwa balaa. So unaona kuliko kuanza kugawana labda mashamba, kuliko kuanza kugawana vitu vya ndani, kwa nini tu nisiendelee kudumu na huyu mtu? Kwa nini sibaki naye ili tuendelee kuchuma zaidi na zaidi? Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo haya ni baadhi ya majibu ambayo wewe unaweza ukayapata wakati unatumia kanuni hii ya why. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Utapata majibu mengi sana. Lakini kabla tujaendelea, niongee na wewe damu yangu ambaye unasumbuliwa na tatizo la kuwa na uume mdogo. Naita nini? Kibamia, sawa eh? Kwa lakini kama una tatizo la kibamia, rafiki yangu, ni kwamba kuna mazoezi ambayo haya basi mimi nimeyapata somewhere na nitashare na wewe. Inawezekana labda umepata tatizo hilo kwa sababu ya ile hali ya kujichua, kufanya masturbation kunapelekea pia uume kusinyaa. Kwa hiyo ukiwa na ile tatizo, ni check saa hizi kupitia namba yangu ambayo ni 0655440263. Andika tu neno mashine, tuma message, andika mashine, sawa, kuja 0655440263. Mimi nitakupatia maelekezo ya mazoezi ambayo utayafanya bila kutumia dawa yoyote ile, utakuwa na mashine yako nzuri tu, sawa eh? Safi sana. Lakini tukirudi katika pointi yetu ya namna gani ambavyo unaweza ukajikuta unaokoa mahusiano yako wewe mwenyewe, ni kwamba tumeangalia kitu ambacho cha kujiuliza ile kwa nini, kwa nini, formula ya kwa nini. Lakini vile vile hii inaweza ikakusaidia kwamba labda kwa kujua, kwa kuendelea kubaki katika hayo mahusiano, kupambana na changamoto zilizopo, zitakusaidia kuyafanya mahusiano yenu yaweze kukomaa zaidi, yani yakawa sugu. Mara nyingi hapo utaona kuna wale wapenzi ambao wamekuwa mara kwa mara wanagombana. Yaani utashangaa watu wanagombana kila mara lakini hawaachani. Ngumi wanapigana lakini hawaachani. Unaweza kujiuliza kwa nini? Ni kwa sababu huwa kuna ile hali sasa ya kuyazoea yale matatizo. Inafika kipindi baada ya kuzoeana sana mnajikuta unaona, sasa kwa nini tutengane? Kwa nini tu tusikomae hivi hivi? Kwa sababu naweza nikampata mtu mwingine akawa na matatizo zaidi ya huyu niliye naye hivi sasa. Kwa hiyo hali hii inaweza kusaidia wewe kuweza kupambana na changamoto zilizopo ili mahusiano yenu yawe sugu, yakomae, mwisho siku mtengeneze ile hali ya kutoachana tena. Kwa hiyo ukitumia formula hii itakusaidia sana. Kitu cha kufanya au kazi ya kufanya ambayo nakuachana nayo saa hizi katika pointi hii ni kwamba tafuta kalamu na karatasi saa hizi, andika kichwa cha habari pale, why do I want to save my marriage? Kwa nini nahitaji kuokoa ndoa yangu, au kwa nini nahitaji kuokoa haya mahusiano? Sawa eh? Ukishaandika hicho kichwa cha habari kwenye ilo karatasi yako mwenyewe vizuri kabisa, majibu yote ambayo utakayoyapata yakiwemo ni yale ambayo mengine nilijaribu kukudokeza mimi mwenyewe, yatakusaidia kuweza kudumu katika hayo mahusiano. Ukishaandika vizuri majibu ya kwa nini unahitaji kuokoa mahusiano yako, yale majibu ukishamaliza hiyo karatasi itunze somewhere. Baada ya kuitunza sehemu nzuri sana, kila ambapo utakuwa unahisi kuvurugwa na huyo mtu, basi wewe moja kwa moja usipanic, nenda tafuta karatasi lako pale ambapo umeliweka, pitia yale majibu ambayo uliandika siku ile wakati unajiuliza kwa nini mimi nibaki kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupitia yale majibu, utajikuta kwamba pressure yako inashuka na unakuwa na moyo wa uvumilivu wa kuendelea kusonga mbele zaidi. Sawa sawa eh? Oh jamani. Kwa hiyo hii itakusaidia na unaweza ukaanza zoezi hili sasa hivi ikiwa unapitia changamoto nzito sana katika mahusiano yako. Nikukumbushe wewe rafiki pia ambao unahitaji love messages, Message za mahaba hizi. Kumbuka kwamba kila siku natoa message mbili kali kabisa kwa ajili ya mahabuba wako, lakini siku hizi kwa uzuri zaidi nakuwa natoa katika lugha ya Kiswahili alafu pia unazipata katika lugha ya Kiingereza. Ikiwa unazihitaji hizi ni rahisi sana damu yangu. Niandikie tu jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Niandikie jina lako na mahali unaishi ukiwa unahitaji message za mahaba kuja katika nambari ya simu ambayo ni 06 no 0755 99 55 29. Okay, tuende katika point ya mwisho kabisa ambayo itakusaidia wewe kuweza kupambana kuokoa mahusiano yako, kuokoa ndoa yako bila kuhusisha mtu yoyote yule. Kumbuka kwamba mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu tu tunashirikisha sana watu wa nje. Unashirikisha wazazi wako, unashirikisha mashoga, mashosti, mashostito, wote unakuwa unawapatia habari kuhusiana na mahusiano yako. Mwisho siku ndio hivyo tena, mahusiano yako yanajadiliwa huko masaluni, mawapi mawapi, yanavunjika. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kitakusaidia ni kwamba acha kutazama mabaya kuhusiana na mahusiano yako. Acha kutazama mabaya kuhusiana na mpenzi wako. Kuna watu ambao tunakuwa tunatazama sana vile vitu vibaya tu ambavyo unafanyiwa, utazami vitu vizuri aka. Kumbe endapo utajenga tabia ya kutazama mambo mazuri ambayo mpenzi wako anakufanyia, itakusaidia sana kuendelea kubaki katika mahusiano. Nafahamu kwamba unapitia matatizo kwenye hayo mahusiano, lakini sio kwa muda wote, ni matatizo tu. Jipe nafasi ya kupata break na kuangalia mambo mazuri pia ambayo wewe huwa unafanyiwa na huyo mtu ambaye unatamani hata kumwacha saa hizi, lakini kuna vitu fulani vizuri vizuri ambavyo labda vilikufanya, vilikuvutia siku ile ya kwanza ulipokutana naye. Unakumbuka ni kitu gani ambacho kilikufanya ufanye wow, namtaka huyu mtu. Basi kumbuka hicho kitu, na ni kitu kizuri ambacho kitakufanya uendelee kubaki zaidi na zaidi katika hayo mahusiano. Kwa hiyo endapo utaacha saa hizi kutazama vitu vibaya, vitakusaidia pia kuacha kutafuta watu wa kuwaeleza matatizo ambayo yanatokea katika mahusiano yako, lakini vile vile itakusababisha uweze kukosa kabisa sababu za kumlaumu. Kuna ile tabia ya kumlaumu laumu mpenzi wako kwamba mbona unafanya hiki, hakipo sawa, kwa nini usifanye hivi? Kujaribu kumrekebisha ni kitu kibaya sana. Siku zote jifunze kumpenda tu mtu na yeye mwenyewe atabadilika taratibu, lakini ukijenga tabia ya kumkosoa mara kwa mara itamfanya aanze kujihisi kwamba huyu vipi, haya mahusiano au niko jela, mbona kama vile tunafundishana fundishana sana. Anajikuta kwamba anaingiwa na uvivu fulani hivi wa kuendelea kukuvumilia na hatimaye mnaachana kiurahisi tu kama hivyo. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kwa hiyo endapo utazingatia haya mambo yatakusaidia sana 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 kuweza kubaki katika mahusiano yako. Nimekuambia jambo la kwanza, tumia kanuni ya kwa nini, kanuni ambayo ni nzuri sana itakusaidia. Lakini jambo la pili nimekwambia, acha kuwaza mabaya peke yake. Jaribu kuketi chini na kuangalia ni vitu gani vizuri ambavyo utavifanya au ambavyo yeye anavifanya, na hatimaye mahusiano yenu yatakuwa very strong. Baada ya kumalizana na darasa la leo, unaweza ukanipatia pia comment yako kama unafuatilia kupitia YouTube, niandikie hapo ni kitu gani ambacho unahisi kimekusaidia sana katika darasa la leo, utakwenda kukifanyia kazi. Sawa damu yangu eh? Lakini nimalize tu kwamba kwa wewe rafiki ambaye utakuwa una tatizo, unasumbuliwa na issue fulani hivi la uume wako kuwa mdogo sana, kuna wengine wanakuwa mdogo sana kama mtoto mdogo, sawa, labda yenye michango na vitu vingine kama hivyo huwa vinapelekea, lakini kuna ile hali pia ambayo inapelekea ni kutokana tu labda na kufanya sana masturbation, sawa, kujichua sana inapelekea uume unasinyaa. Nikwambie tu kwamba uume ni tishu, sawa, uume ni tishu. Kwa hiyo kama ni tishu, ina uwezekano wa kukua na ina uwezekano pia wa kusinyaa. Ndio maana unaona kwamba kwa wale ambao wanafanya masturbation wanashangaa tu kitu kinasinyaa, lakini baadaye utakapoacha, utakapoanza kufanya haya mazoezi, utajikuta kwamba unakuwa sawa, kwa sababu hii ni Tishu inaweza kukua, kama ina uwezo wa kusinyaa basi pia ina uwezo wa kukua. Sawa damu yangu eh. Kwa unaweza ukanicheck saa hizi, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Andika mashine kuja 0655440263. Sawa damu yangu eh, mimi nitakusaidia, nitakupatia maelekezo mazuri tu yatakayokufanya urudi katika hali yako ya kawaida. Lakini kwa rafiki ambaye unahitaji love message, nimalize kwa uzuri, unisikize vizuri sana, ni kwamba andika saizi jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0759 99 55 29. Sawa damu yangu eh? Andika jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Juma Ngoma nipo hapa kwa ajili yako kuhakikisha kwamba mahusiano yako yanaendelea kuimarika kila siku. Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram ni follow natumia Juma Ngoma PF, wakati huo YouTube pia channel yetu inaitwa Juma Ngoma PF. Ingia tu pale, usisahau kusubscribe kwa sababu madarasa haya mazuri kabisa yanapatikana pia pale. Sawa damu yangu eh. Hadi kufika hapo mimi niseme kwamba sina la ziada. Asante sana rafiki ambaye unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, lakini asante pia rafiki ambaye uko unanisikiza kupitia Radio Sua FM 101.1. Hadi wakati mwingine tena niseme asante na tukutane tena, sawa eh? Bye bye.